Ni kwamba inshallah tukiwa leo na serikali 2030 tutawekea utaratibu watu wa nchi hii kweli, kwa mara ya kwanza wafanye uchaguzi kweli, kwa sababu tunafahamu kwamba nchi hii haitokwenda kama hatutokuwa na viongozi ambao wanawajibika kwa watu. Kila mwenye haki yake apate haki yake. Mimi nimechukua na mamlaka hayo kwa kwenda kumtumikia, ni mali yake mwananchi. Hasa leo ugomvi wangu, kwa nini sitaki kuwajibika kwake? Alikuja kunilazimisha, si mwenyewe nimekwenda kutafuta. Sasa tena nalazimisha kwa nguvu vipi? Unajua haya mambo mengine wakati mwingine unajiuliza, hao wenzetu wengine hizi akili hizi wametoa wapi? Kwa sababu hujaja kuitwa. Maana ingekuwa kama alivyokuwa sultani, labda tulikwenda kumuita Omani, bwana huku Wareno wametuzidi, njoo, au sivyo? Lakini wewe mwenzetu umetoka ulikotoka, hatujakuita, hatujakuhitaji, umekuja umechukua dhamana, halafu sasa umekuwa kiburi wewe, umekuwa husikii wewe, umekuwa huambiliki wewe, umekuwa sasa mwananchi mwenyewe mwenye nchi yake. Haiwezekani mambo hayo. Haiwezekani mambo hayo. Nchi hii tunao uwezo wa kufanya uchaguzi, mama ntilie akaendelea kuuza biashara, kila mtu akaendelea na shughuli yake bila hata kujua kama leo kuna siku ya uchaguzi. Kwa sababu uchaguzi ni kitu gani? Sikumtafuta Sheikh Yusuf anatufaa, bwana wewe pumzika mwaka huu. Mara hii tunamchukua Sheikh Hassan. Simple. Mnachaguana kwenda kufanya mambo ya watu, si mambo ya mtu binafsi. Mambo haiwezekani. Hatuwezi kuendesha nchi ya kijuhajuha kama hivi. Lazima nchi ya waungwana, lazima iongezwe, iongozwe kiungwana, iongozwe kistaarabu, ndio kila mtu tutakapoweza kwenda mbele. Na ndio hii neema iliyopo kwenye nchi yetu, kila mtu atakapoipata. Lakini mwarobaini mnao nyinyi watu wa Kidoti, mwarobaini mnao nyinyi. Uchaguzi si kura za vyama, uchaguzi ni kura zenu, ni sauti zenu kusema mnataka nini. Mheshimiwe, mheshimike, na wanaokaa wapunguze jeuri. Wenye nchi ni nyinyi, na nyinyi ndio ambao wakutumikiwa. Msinunue punda mkapandwa na punda. Ni wakati mmenunua punda mpande. Mimi nawashukuru sana ndugu zangu, nimewasikia, na inshallah ukifika wakati tutakuja tutaelezana, mtasema pia ya kwenu zaidi, kwa nafasi zaidi. Lakini leo hii zawadi niliondoka nayo hapa, nawashukuru sana.